Na hiyo muelewe kwamba kuna shule mpya sekondari Udindivu imejengwa. Chama cha Mapinduzi kupitia Rais wetu Samia Suluhu Hassan tumefanya kazi hiyo. Tulikuwa na tatizo la shule katika kata yetu ya Nia Njema, lakini tatizo kubwa la Nia Njema ilikuwa eneo. Niwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nia Njema, Mheshimiwa diwani, wamepambana, walipata kiwanja. Kupata kiwanja kwa ushauri mzuri wa mkurugenzi na baraza la madiwani, tuliamua zile pesa zilizokuwa za Uviko, Nia Njema imepata pesa zingine ambazo zaidi ya milioni 200 ambazo wamejenga madarasa 11 ambayo sasa hivi yanaendelea, ujenzi unaendelea, nafikiri wale kumaliziaji unamaliza 60, milioni 600, milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa ile shule. Milioni 470 zikaja za mwanzo, shule imejengwa. Na mimi juzi hapa kupitia mfuko wangu wa jimbo nimetoa takriban shilingi milioni 25 kwa ajili ya maendelezo wa shule ile, ili mradi wanafunzi wetu wapate kusoma. Haya ni maendeleo makubwa sana yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tuna shule shikizi ambazo tumezijenga, shule karibuni 4. Kuna shule ya Kilemela, watu wa Kerege wanajua, shule imeanza kujengwa ile, na sisi tunaendelea na juhudi kuhakikisha kwamba ile shule inamalizika, wanafunzi waweze kuendelea kusoma. Tuna shule ya Kiegea Yombo, ipo nayo inaendelea kusoma, watoto wanaendelea kusoma. Yote ni juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Tuna shule shikizi nyingine ya Kalimeni, wanafukayosi nafikiri mpo hapa, mnajua serikali imetoa pesa, halmashauri ujenzi ukaanza. Madarasa mawili ya mwanzo yamejengwa, lakini kwa taarifa njema, juzi niliongea na uongozi wa Bagamoyo Sugar waweze kutuongezea madarasa pale. Wamekubali kutujengea madarasa matatu na nyumba ya mwalimu. Sasa hivi juzi wameniambia kwamba wameshapeleka matofali karibuni 4,000, sikosei. Wa viongozi wa Fukayosi wanajua, kwa sababu sijaenda bado, niko kwenye vikao vya bunge. Wamepeleka mifuko ya sementi 200, wamepeleka tiripu za mchanga 2. Hiyo yote kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu shikizi ya Kalimeni. Tukija katika swala la afya, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imefanya makubwa sana katika swala zima la afya. Na mnakumbuka Bagamoyo tulikuwa na vituo vya afya viwili tu, lakini Mheshimiwa Rais ametoa pesa, zimeletwa, kituo cha afya Fukayosi kinakamilika. Kwa hivyo jimbo letu la Bagamoyo litakuwa na vituo vya afya vitatu vya uhakika: kituo cha afya Fukayosi, kituo cha afya cha Mwatimbwa na kituo cha afya cha Kerege. Vote viko katika njia kuu. Zahanati tumeeleza kuna zahanati nyingi sana ambazo ziko katika ujenzi sasa hivi na zingine zimekwisha. Juzi tu Kimara Ng'ombe zimepelekwa pesa pale karibuni shilingi milioni 50 kwa ajili ya vifaa tiba na umalizaji wa ujenzi. Zahanati ya Tungutungu zimepelekwa pesa kwa ajili ya vifaa tiba na umalizaji wa ujenzi, Yombo na sehemu zinginezo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kazi kubwa inafanyika, kazi kubwa inafanyika. Tukija katika masuala ya miundombinu, katika miundombinu hapa kwa kweli tumsifu sana au tumpongeze sana rais wetu. Ametupendelea sana sana Bagamoyo. Ametupendelea sana Bagamoyo. Wakati naingia bungeni kwa mara ya kwanza kabisa, serikali ilitoa milioni 500 kwa kila mbunge azielekeze sehemu ambayo anataka kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Na mimi kwa vile nikaona kwa Bagamoyo, Dunda, kata ya Dunda ndio mji wetu mkuu wa Bagamoyo unapoanzia, nikaona pesa zile ziingizwe pale zijenge barabara. Na kweli barabara Dunda zimejengwa na baadhi ya kata Magomeni kuna barabara ambazo zimepatikana. Tumepiga hatua sana, zikapatikana shilingi bilioni 1 zikaongeza nguvu katika ujenzi wetu wa barabara. Na hivyo tunazidi kupambana kuhakikisha kwamba tunapata pesa nyingi ili barabara zetu ziweze kuimarika. Kata ya Nia Njema toka imezaliwa haijawa na barabara ya lami, lakini sasa hivi tumeanza ujenzi wa lami katika kata ya Nia Njema. Hayo ni maendeleo makubwa sana ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Swala la maji na umeme. Katika swala la umeme tunatambua kwamba kuna sehemu nyingi sana ambazo bado hazijafikiwa na umeme, lakini juhudi za makusudi tunafanya kuhakikisha sehemu zote hizo ambazo hazina umeme, umeme unafika. Juzi nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa REA Tanzania, nilifika ofisini kwake katika kuhakikisha kwamba lazima vitongoji vyangu vya Bagamoyo vilivyobaki vipate umeme. Nikazungumza naye na kwa bahati nzuri nimsifu sana au nimpongeze meneja wetu wa TANESCO Bagamoyo. Tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Sijui kama yupo hapa meneja. Tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Anaenda na mimi kila hatua na kila hatua namsaidia kuhakikisha kwamba lazima yale anayokusudia kwake yafanyike. Swala la maji, miradi ya maji inaendelea. Tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Bagamoyo hatuna shida ya maji sana kama wenzetu. Sisi kidogo tuna nafuu kubwa sana. Kuna sehemu ambazo zina shida ya maji, lakini sisi kidogo tuna unafuu, japo kuna changamoto ya maji. Na mwenyekiti wa chama Afrika yote hapa alizungumza kijiji cha Mkenge kina tatizo la maji. Ni kweli. Juzi niliongea na meneja wa DAWASA, ukumbuka. Meneja wa DAWASA akanambia ni kweli tuna tatizo kubwa la maji, lakini tatizo hili la maji linasababishwa na utengenezaji wa mtambo wetu wa Wami ambao ndio unapeleka maji katika vijiji hivyo. Kwa hiyo akaniambia kwamba wananchi tuvumilie mpaka mwezi wa pili itapofikia katikati, shida hii ya maji itakuwa imeondoka watakapomaliza ule mtambo wa kutengeneza. Na mimi nitazidi kuwakumbusha na nitazidi kuwaambia ili mradi watu wasikae siku nyingi bila kupata maji. Fukayosi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumepata karibuni mradi wa shilingi milioni 350 ambao umejenga tenki ya maji pale Ruwasa, ambao kuna vitongoji vilikuwa havina maji toka vizaliwe kama Lusako, Umasaini na sehemu zinginezo. Sasa hivi wanapata maji kabisa safi ya kunywa. Hii yote ni juhudi ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inajitahidi. Vikundi vya kina mama, vijana, Halmashauri ya Bagamoyo imetoa mikopo. Imetoa mikopo kwa kiasi kikubwa sana. Mnazo figa nyingi sana, lakini nikianza kuzisoma na vikundi vyote muda hauturuhusu, watu wana njaa najua. Kwa hiyo tukubali kwamba serikali yetu katika vikundi vya kina mama, vijana pamoja na walemavu wanatoa pesa, lakini kuna changamoto kubwa ambayo inajitokeza. Kuna watu wanapenda kupata pesa bila kufuata utaratibu. Asipofuata utaratibu akamwambia bwana hujakamilisha hiki, analalamika. Lakini lazima pesa hizi zinatolewa kwa utaratibu. Na vile vile niwakumbushe wale waliokopeshwa kulipa haya madeni ili wenzenu nao wakakope. CCM oye! Bagamoyo oye! Ndugu zanguni wana Bagamoyo, naona mwanasiasa akipa jukwaa naweza kaongea mpaka saa 9 hapa. Ngoja nifupishe fupishe tu. Ndugu zangu wana Bagamoyo, serikali ya Chama cha Mapinduzi inajitahidi sana katika kufanya mambo yake. Kuna hoja nyingi sana hapa zimetolewa na malalamiko mengi sana yametolewa na wazee wetu hawa na wananchi. Labda nipende nijibu machache. Kuna bibi mmoja amezungumzia sana mfumuko wa bei, hali ya kupanda kwa bei ya chakula. Ni kweli, wala bibi hujaongopa, mfumuko wa chakula mkubwa, bei za vyakula zimepanda. Lakini serikali inafanya nini ili kuhakikisha kwamba mfumuko huo wa bei unashuka? Kwa sababu mfumuko huo si kwamba uko Tanzania tupu. Nchi nyingi duniani zimekumbwa na mfumuko wa bei baada ya kupanda kwa bei ya mafuta kwa sababu ya vita vya Ukraine pamoja na ugonjwa ambao umetupitia nyuma yetu wa corona au COVID. Mfumuko wa bei ukatokea. Lakini serikali imekuja na mkakati. Katika bajeti ya mwaka uliopita, serikali ilitenga shilingi milioni 954, bilioni 954 kwa ajili ya kilimo.
cha umwagiliaji ili chakula kiweze kupatikana kwa wingi na bei za vyakula zishuke. Lakini ndugu zangu, ninataka kuwaambia ndugu zangu wana Bagamoyo, utaratibu wetu wa zamani tumeuacha. Utaratibu wetu wa zamani tumeuacha. Zamani mimi wakati nakuwa kijijini, walaji katika kijiji walikuwa 7, wakulima wako 700. Lakini sasa hivi ni kinyume chake, wakulima wako 7, walaji wako 700. Sasa kuna changamoto, serikali inaweza ikapata kigugumizi katika kupanga bei za vitu au vyakula, kwa sababu mimi nimechukua jembe langu, nimechukua mbolea yangu, nikaenda shambani kwangu, nikatoka jasho, nikalima, nikapanda mpunga, nikaweka mbolea, alafu nivune mchele wangu, serikali nipangie bei na nguvu nilizotumia. Hilo haliwezekani, linakuwa gumu wakati mwingine. Ahadi ya mwana CCM ya 8, nitasema kwangu daima, fitina kwangu mwiko. Walaji tumekuwa wengi kuliko walimaji. Turudie utaratibu wetu wa zamani. Wale wenye vishamba au mashamba, turudi jamani kwenye mashamba tulime. Chakula sasa hivi ndio kinalipa. Biashara ya chakula sasa hivi ndio nzuri. Ukiamua leo kurudi kama una shamba yako kulima mahindi, kulima mpunga, kulima chochote kile chakula, utapata pesa na hakuna mtu atakayekupangia bei. Rais leo hawezi kumwambia mtu ambaye kalima eka zake 5, kajipinda pale miezi 6 anang'olea pale Jaika sijui wapi Ruvu hapo, alafu amwambie bwana wewe mchele huu bei uza shilingi 1500. Hata nyinyi mnaona sahihi hiyo? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo turudie utaratibu wa zamani. Wale wenye mashamba turudie, twende tulime. Tunajua kuna watu wazee sasa hivi hawana nguvu kweli, lakini vijana bado wana nguvu. Na vile vile serikali juzi kupitia Wizara ya Kilimo imetoa ofa kwa vijana ambao wanaanzia miaka 18 mpaka 40 wajiandikishe katika tovuti ya serikali ili waweze kupatiwa mashamba, watengenezewe miundombinu ili waweze kulima. Na nimeona katika taarifa kwamba kila mtu anatarajiwa kupewa ekari 10. Ekari 10 hizo anapewa na hati kabisa ya kumiliki. Na uandikishaji huo umeanza. Lakini mpaka juzi mimi nafuatilia, diwani wangu mmoja wa kata ya Nia Njema alinipa taarifa kwamba watu 17 tu ndio wamejiandikisha katika kupata hiyo ofa ya kilimo. Sasa vijana wengine sijui mko wapi. Maanake kuna ile story unasema kwamba mtu akiambiwa akalime anasema yani wao wakae mjini, sisi wataambia twende shamba tukalime. Kumbe jamani, kilimo ni hela. Kilimo ni biashara sasa hivi. Ukilima unapata. Kwa hiyo serikali iko katika mpango madhubuti, imetenga hizi pesa, inataka kuanzisha kilimo cha umwagiliaji katika block farms ambazo zitasaidia watu kulima mpunga na mazao mengineyo ili bei ya chakula iweze kushuka. Hakuna maajabu mengine yoyote ya kushukisha bei ya chakula zaidi ya kulima.
Mheshimiwa wewe ni mbunge wetu pia mbunge wa Chalinze, kwa heshima kubwa ya ilani iliyotukuka kwa chama chetu CCM oye. Lakini lingine kambi, nikushukuru sana, nikusifie tena Mheshimiwa DC, na wewe umewasilisha taifa serikali kuu kwa umakini. Na leo umeanza kazi juzi, lakini leo umesimama. Naomba kwa heshima kubwa sana tumpe heshima sana DC wetu, tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa DC kwa ishara ya kumpokea Bagamoyo. Mheshimiwa DC, wazee wa Bagamoyo hawa wanakuona, wanakupungia, wanakupenda sana. Lakini Mheshimiwa DC, nataka nikuhusie jambo. Mimi kazi yangu kusema kwa sababu ndio kazi ninayopewa. Umekuja Bagamoyo, ambiwa 11 yaangalie mawili. Ukiambiwa uchanganye na lako. Utaambiwa mengi lakini uchanganye na yako. Mheshimiwa DC, ili hudumu Bagamoyo, akaja mtu kukuletea uongo wote, mwache pale, ni mwite mwingine aliyosema ukae sehemu moja, uone ndio Bagamoyo utaiweza. Lakini ukisikia sehemu moja Bagamoyo itakushinda sisi wangu. Ukaja ukaambiwa bwana mwenyekiti wa wilaya anasema hakutaki, hakupendi nini? Haya, mwambie sikilia hapa. Haya njoo. Na mimi mbele yangu pale. Na mimi nikiweka uongo wote, mwambie haya wewe ndio fanya mwenyekiti wa wilaya utaongoza Bagamoyo sana. Nasema haya sisemi kwa nia mbaya, nasema kwa nia nzuri, kwa sababu wanaopenda mema wachache, Wanaotaka mabaya ni wengi sana. CCM oye! Karibu Bagamoyo. Kama Bagamoyo ni neema, bana ipo na hakika katika wani wa madisi yote walikuja katika kama hiki, wewe umeshika nafasi kwa sababu umepokelewa vizuri sana na watu wengi sana. CCM oye! DC wangu Halima, karibu Bagamoyo, na mimi nakutambua kama wewe ni mchapakazi, natambua kwamba umetoka Mvomero kule umefanya kazi kubwa sana, lakini kwa muda mchache nilikuona Mheshimiwa DC, nikwambie kwa dhati ya moyo wangu, jana nilifuatilia katika peji yako, nimeona jana ile umeenda kukutana na balozi unaekaa, jana ile umekutana na viongozi wa dini, jana ile Mheshimiwa DC umeupiga mwingi sana. Hongera sana, wewe ndio, huo ndio binadamu na huo ndio utu, Mheshimiwa DC. Hakika wewe ni kada ambaye unatambua kazi yako vizuri sana. Kile chama, wale wazee na hizi shida ambazo wamekuambia hawa wazee zipo kweli, isika zifanye kazi na Mungu atakujalia, atakubariki sana.
Cheti cha ukaribisho, karibia sana Bagamoyo. Bagamoyo ni amani, atakaye na aje. Utachopoteza utapata, hata ukipoteza roho yako tunakuhifadhia. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Bagamoyo, cheti cha ukaribisho kwa Mheshimiwa Halima Okashi, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Bagamoyo tunapenda kukukaribisha na kukuomba ushirikiano wa pamoja na kukupa ushirikiano wa pamoja katika kutekeleza ilani ya CCM na kusaidia katika kuleta maendeleo ya Bagamoyo. Mungu akubariki sana.
Piga makofi kwa DC wake.
Tanzania ya Suluhu Hassan ya
Tunashukuru sana mheshimiwa DC, karibu sana Bagamoyo. Bagamoyo iko vizuri, kila idara tunakaribisha sana mheshimiwa.
Twendeni tukajenga umoja, mshikamano ili maendeleo yapatikane. Na wito wangu nawatoa kwa wanachama wenzangu na wananchi, twendeni tukaibua miradi ili serikali iweze kutuingizia fedha. Hivi sasa ili upate fedha lazima tuibue miradi. Twendeni tukaibue miradi ya afya, twendeni tukaibue miradi ya shule, basi serikali itatunga mkono. Twendeni tukae sehemu ya maendeleo ya nchi yetu. Twendeni tukashikamane pamoja kutoa michango yetu kwa ajili ya kusaidia serikali yetu ili maendeleo yapatikane. Ndugu zanguni, maendeleo hayawezi kupatikana tukamwachia rais peke yake, haiwezekani. Twendeni tukaibue miradi, lakini twendeni tukashirikiane na serikali ya awamu sita chini ya Mama Samia kuhakikisha kwamba tunatoa michango yetu, tunatoa mawazo yetu ili sasa maendeleo yaweze kuonekana. Lakini vile vile twendeni tukatunze barabara zetu. Twendeni tukatunze barabara zetu. Leo mbunge amesema kuna taa zitawekwa. Twendeni tukatunze taa. Barabara zinajengwa, tukatunze barabara zetu. Lakini tukienda hospitalini kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani na usalama. Kwa niaba ya chama wilaya Bagamoyo, niwashukuru sana wananchi wote na wanachama wenzangu.
Chama cha Mapinduzi kina historia ndefu. Chama cha Mapinduzi kimeongozwa na viongozi wengi wa kitaifa, wa mikoa pamoja na wilaya. Lakini kila historia ina kitabu chake. Leo hii tunaadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Tuko katika utawala wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama yetu huyu anafanya kazi kubwa sana. Amekibeba Chama cha Mapinduzi na amebeba nchi kwa ujumla. Kazi yake anayofanya ni kazi iliyotukuka. Ndugu zangu wa Bagamoyo, nyinyi ni mashahidi. Nyinyi ni mashahidi. Na asiyetaka kuona hana macho. Mheshimiwa Rais amefanyia Bagamoyo mambo makubwa sana. Katika sekta ya elimu, madarasa mengi sana yamejengwa kipindi hiki cha miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Vituo vya afya na zahanati zetu zimeboreshwa. Tumepata kituo kipya cha afya cha Kayosi, zahanati zimeboreshwa na zimejengwa zinginezo. Yote hii kwa sababu ya juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinaupiga mwingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko miradi mingi sana ambayo kiongozi wetu na rais wetu anaifikiria kuja kuwekeza hapa Bagamoyo Kutusaidia wana Bagamoyo.
Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Bagamoyo, tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kwako kwa kutekeleza ilani ya chama na kusaidia shughuli za chama. Mungu akubariki sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tunatoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete, mbunge wa jimbo la Chalinze, kwa ushirikiano wake mzuri katika utekelezaji wa ilani. Chama cha Mapinduzi kinatoa pongezi hizo za dhati leo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge jimbo la Bagamoyo, naomba upokee cheti hiko kwa niaba ya Mheshimiwa Ridhiwani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba pia Mheshimiwa mbunge